Habari za siasa mtazamaji wetu zinatuarifu kwamba John Heche ametoboa siri kwamba wanamtishia kumuua. Na yeye John Heche anakuambia kwamba siogopi, wadau wamvaa pia wamwita mnafiki, anatakiwa kushtakiwa awe jela kama ambavyo yuko Tundu Lissu. Hili limekaje katika habari za siasa? Karibu tufahamu kwa pamoja. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema kwamba hatishiwi na vitendo anavyodai kupokea, akisisitiza kuwa chama hicho kitaendelea kusimamia madai yake ya mabadiliko ya kisiasa na kikatiba nchini. Heche ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wanachama wa Chadema katika wilaya ya Temeke, ambapo amesisitiza kuwa mapambano yao ya kisiasa yanapaswa kuendelea kupitia njia za kikatiba na kwa kuzingatia sheria. Na katika hotuba yake Heche amesema baadhi ya watu wanadaiwa kutoa vitisho dhidi yake, lakini ameeleza kuwa vitisho hivyo havitamfanya aache kusimamia msimamo wake. Na anahimiza pia pande zote kuepuka lugha za kutishana na badala yake kutumia sheria pale ambapo kuna mtu anayedhaniwa pia kuwa amefanya makosa. Na kwa mujibu wake, Tanzania inahitaji mabadiliko katika mfumo wa uongozi na utawala, huku akisema kwamba Chadema inaamini kuwa katiba ni moja ya maeneo muhimu yanayopaswa kufanyiwa maboresho ili kuweka mfumo ambao kwa mtazamo wake basi utahakikisha haki na usawa zaidi. Amesisitiza kuwa chama hicho kinataka katiba ambayo itabadilisha mfumo wa uendeshaji wa nchi na kuondoa kile alichokiita mfumo uonevu. Na kwa mujibu wa kauli yake, lengo ni kujenga mfumo mpya wa uongozi nchini unaozingatia maslahi ya wananchi. Lakini pia Heche amewataka wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kuunga mkono harakati ambazo zinafanyika za kuleta mabadiliko, huku akisisitiza kwamba hawatarudi nyuma katika harakati zao za kuendelea kudai katiba mpya na masuala mengine kama hayo. Lakini pia kauli yake inakuja katika kipindi ambacho mjadala kuhusu siasa, katiba, haki za kisiasa na nafasi ya vyama vya upinzani nchini Tanzania umeendelea kuwa sehemu ya mijadala mbalimbali ya kitaifa. Na kwa upande wa suala la vitisho, Heche amesisitiza kuwa hakuna sababu ya watu kutishana, akisema endapo kuna mtu amefanya kosa, sheria ipo na inapaswa kutumika. Na mtazamo huo unaweka mkazo katika umuhimu wa kushughulikia migogoro na tofauti za kisiasa kupitia taasisi na taratibu zinazotambulika kisheria. Aidha, ameeleza kuwa wanachama na viongozi wa chama hicho wako tayari kubeba changamoto zinazotokana na msimamo wao wa kisiasa, huku akisisitiza kuwa wanachama wanapaswa kuwa na uvumilivu na kuendelea na shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Lakini baada ya kauli hizi za Heche kufuatia kutishiwa kuuawa, yupo mwanaharakati mmoja hivi ambaye amemvaa Heche kwa kusema kuwa ni muongo na anachochea taharuki kwa siasa zake za uongo na kuongeza chuki kwa wananchi. Hivyo basi hatakiwi kusikilizwa, anatakiwa apuuzwe, na ukweli ni kwamba ilibidi awe jela kama ambavyo yuko mwenzake Tundu Lissu. Ni vile tu pengine serikali haijaamua kumchukulia hatua kama ambavyo inapaswa kuwa. Hayo ni maoni ya wadau na wanaharakati mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Una maoni gani? Endelea kuandika moja kwa moja, wakati mwingine tutaangazia. Bye bye.